Ni kwenye Mahakama Kuu ambako Kethi alifikishwa akikabiliwa na mseto wa mashtaka ya udanganyifu mbele ya Hakimu Mkuu Doreen Mulekyo. Ni kikao cha mahakama kilichowavutia viongozi wakuu wa muungano wa CORD wakiwemo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Aidha, mamake Kethi pia alihudhuria kikao hiki pamoja na nduguye Kethi, Mutula Kilonzo Jr.
Valued at Kenya shillings 5 shillings.
Kethi alikabiliwa na mashtaka hayo pamoja na afisa mmoja wa tume ya uchaguzi na mipaka, Godfrey Ninito Lemiso. Kwenye mashtaka ya kwanza inadaiwa kuwa kati ya tarehe 19 mwezi Novemba mwaka jana na tarehe 27 mwezi Juni mwaka huu katika kaunti ya Nairobi, Kethi pamoja na wengine wasiokuwa mahakamani wanadaiwa kuiba kijikaratasi cha usajili wa wapiga kura chenye thamani ya shilingi 5, mali ya tume ya IEBC. Mashtaka mengine yanayomkabili Kethi ni kupatikana na mali ya wizi na pia kutumia stakabadhi zisizo halali. Kwa upande mwingine, Lemiso alikabiliwa na shtaka la kutowajibika kazini. Kethi na Lemiso walikanusha mashtaka yote yanayowakabili.
I'm not persuaded that they are a flight risk, and I release each of them on their own recognizance in the sum of Kenya shillings 100,000.
And I appear.
Awali, wakili wa Kethi Fred Ojiambo alikuwa ametaka mahakama kuahirisha kusomwa kwa mashtaka yanayomkabili Kethi kwa madai kuwa mashtaka hayo hayakuwa halali, ingawa mahakama ikatupilia mbali ombi hilo.
Oh, sorry, is this side? Yeah.
Kethi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu, huku kesi dhidi yake ikitarajiwa kusikizwa tarehe 18 mwezi Novemba. Kethi Kilonzo na mawakili wake wanatarajiwa kumenyana na mawakili wa upande wa mashtaka katika juhudi za kujiondolea lawama kuhusiana na mashtaka mbalimbali yanayomkabili. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.